Wakazi hao wa Tana Delta wangali wamekita kambi katika vituo vya polisi na maeneo ya wakimbizi wakihofia usalama wao wiki chache tu baada ya mauaji kufanyika. Hii ni kutokana na hofu walionayo baada ya vituo vya polisi vya muda kuondolewa eneo hilo.
Watu wameuawa kinyama. Hapo katikati kuna mama mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, hata nikikumbuka nasikia kulia jamani. Huyu mama walichukuliwa watu sita ambao walikuwa wako katika boma lao, walienda wakakatwa vichwa na wakafungiliwa nyuma na wakakatwa vichwa wakatupwa msituni, wakaokotwa juzi.
Inasemekana kuwa hali ya utulivu imerejea katika vijiji vya Miti Charaka, Musurujanu na Katsangani.
With a swift move on the part of the provincial administration, who I salute, and the Kenya Red Cross, the situation has been managed and it is currently addressed to very soberly.
Wakimbizi hao aidha wametakiwa kurejea makwao ili kupokea msaada kutoka kwa serikali, huku naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Tana Delta Mike Kimoko akiwahakikishia usalama wao.
This issue would have been handled much faster had it not been for the inaccessibility of the place where this kind of conflict was happening. But now we put mechanisms in place to ensure proper security to our people, and we are now more able to manage the logistics and also to manage the issues which made them to conflict in a much more focused way.
We will be helping you with what we have brought for you from your homes and not from these isolated small camps.
Kwa sasa vituo vya polisi vya muda vimewekwa katika vijiji hivyo. Itakumbukwa kuwa miili 6 ilipatikana Alhamisi na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu katika msitu ulio karibu na kijiji cha Miti Charaka na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Malindi. Diana Kendi, QTV.